Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka. Angalia Marko sura ya 11. Sababu za mtini kukutana na matokeo mabaya. Kila unapokosa utayari wakati usiofaa, unatoa mlango wa kukutana na matokeo mabaya. Mstari wa 12, hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akauona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Aliona nini? Mtini wenye majani. Akaenda akisema nipate kitu kwake. Kinyume chake akakuta majani peke yake, maana si wakati wa tini. Hivi Yesu alielewa kwamba huu sio wakati wa tini? Alikuwa anaelewa sio wakati wa tini au alikuwa haelewi? Kwa nini anakomandi mtini? Ni lazima ungelimpa matunda, na kitendo cha kutokupata matunda anaulaani mtini na mtini unakauka. Hiyo inaitwa figurative language, lugha picha. Mtini ni wewe. Maandiko yanasema kila mti usiozaa matunda shoka limekwisha kuwekwa, unakatwa. Hii ni tafsiri kwamba kila mteule anapaswa kuwa tayari kumzalia Bwana matunda wakati unaofaa na wakati usiofaa. Haleluya! Usijitetee kwa kusema huu sio wakati wa kuamka kuomba, na ndio maana imeandikwa ombeni bila kukoma. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Angalieni, mtini wa watu ulikuwa na kila sababu ya kujitetea kusema haya sio majira ya tini, haya sio majira ya kuzaa. Lakini Yesu akishakuokoa, ameshakuondoa katika hali ya kutawaliwa na majira. Majira yote ni majira ya Bwana. Haleluya! Wakati wote ni wakati wa Bwana. Uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa hiyo unapoambiwa uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa, usidanganyike ukafikiri kwamba Mungu anaweza akasikiliza excuse zako kwa wakati ule ambapo anataka wewe ufanye jambo kwa ajili ya manufaa ya ufalme wake. Hatasikiliza sababu yoyote. Na ndio maana kuna mtu mmoja aliwahi kumfuata Yesu akamwambia, Bwana, mimi nitakufuata kokote, lakini niruhusu niende nikamzike baba yangu. Yesu alimkubalia aende akamzike baba yake.